Ikiwa ni siku ya pili leo kusikilizwa kwa kesi ya urais katika mahakama ya upeo, ilikuwa zamu ya IEBC kuchukua usukani mahakamani. Wakili anayewakilisha mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati, Profesa Githu Muigai, amesema kuwa vita dhidi ya makamishna wa IEBC yamekuwepo kwa muda na hakuna kamishna yeyote ambaye huruhusiwa kwa njia ya usawa kila baada ya uchaguzi na baadhi ya wanasiasa humu nchini.
The attack on the chairpersons of the commission has a long history. There was Justice Zacchaeus Chesoni, there was Samuel Kivuitu, there was Isaac Hassan, and now there is Chebukati. The pattern is the same. The pattern is the same. None of them has been allowed to leave office without vilification and a vindictive process being engineered against them.
Githu Muigai ameongezea kuwa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC Wafula Chebukati ni shujaa ambaye atakumbukwa kwa kazi aliyoifanya ambayo ni ya haki na ukweli.
There is nothing wrong with IEBC. There is nothing wrong with Wafula Chebukati. There is something very wrong. There is something very wrong in the way the persons who participate in the electoral process accept winning or losing. That's the problem. I entertain no doubt that an independent group of people looking at the work that Mr. Wafula Chebukati has done for our nation will recognize him as one of our outstanding heroes.
Kwa upande wake, Githu Muigai amesema kuwa kesi iliyowasilishwa na mgombea urais Raila Odinga ilikosa ushahidi wa kutosha, akisisitiza kuwa kesi hiyo haina mashiko yoyote.
Generalization. It is our very humble submission that framed in those general speculative terms, lacking clear, cogent, probable evidence, these petitions lack merit. It is made worse, my ladies and my lords, by the fact that the petitions make grave allegations of a criminal nature: fraud, tampering with election materials and results, conspiracy to unlawfully influence an election outcome, and even implied treason.
Aidha, Muigai amesema kuwa amesikitishwa na kesi inayomlenga mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati, akiongezea kuwa ni madai ambayo hayana ushahidi.
Implied treason. All that without a shred of evidence. All that without a shred of evidence, especially as it relates to the Honorable Chebukati, the chairman of the commission. The vilification against this gentleman goes beyond anything we have ever had before in this courthouse. It was personalized, it was vindictive, it intended to lower his standing in our community and within the legal profession. It was unwarranted.
Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Winnie Maganga.